Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja. Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1442, katika darsa al-usul al-thalatha للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. تفكي قول المصنف رحمه الله katika hali ya kutaja dalili za kila ibada au mfano wa ibada aliyotaja. Qala wa dalilu ar-raja qawluhu ta'ala faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Yule anayetarajia kukutana na Mola wake mlezi amlipe kwa yale aliyofanya, basi na afanye amali njema. Falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahadan, wala asishirikishe katika ibada anayomwabudu nayo Mola wake chochote kile. قال العلامة الفوزان حفظه الله: قوله تعالى فمن كان يرجو، أي يطمع في ثواب الله عز وجل ورؤيته عيانا يوم القيامة. Yule ambaye anatamaa na matarajio ya malipo mazuri ya Mola wake na kukutana na kumuona kwa macho yake Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Man kana yatma'u fi an yara Allah a'yanan yawm al-qiyama falyamal 'amalan salihan. Yule ambaye anatamaa kukutana na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala amuone kwa macho siku ya Kiyama, basi na afanye amali njema. Qala yati bisabab alladhi yuahhiluhu lihusuli hadha almatlub, bimaana afanye na aijilie ile sababu ambayo itamfanya yeye astahiki kupata kile anachokitaka. Wa huwa thawabu bidukhuli aljanna, na ni malipo ya kuingia pepo ya Allah. Wanajati minan nar, na kuwekwa mbali na kuepushwa na moto. Wanadhari ila wajhi Allah, na kutizama uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna hadha mutalazim, haya mambo yameshikana. Anayeokolewa na moto wa Jahannam ataingia peponi, anaingia peponi atamuona Allah. Ni vitu vimeshikana. Qala lianna dukhul aljannati au lianna man dakhala aljannata fa innahu yara Allah azza wa jalla, mwenye kuingia peponi atamuona Allah azza wa jalla kwa macho yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innakum satarawna rabbakum a'yana, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu kwa macho yenu. Na hakuna neema ya watu wa peponi kubwa zaidi Kuliko neema ya kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo neema ambayo watu wa peponi wataifurahia zaidi kuliko yoyote nyingine, kukutana na yule aliyewaumba Allah azza wa jalla. Mu'min anapokuwa aingia katika pepo ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala sema kuhusu malaika kuwa watakuwa katika kila mlango, min kulli bab, malaika wakaribisha, waambie watu wa peponi salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqba ad-dar. Salamun alaykum bima sabartum, amani iwe juu yenu kwa subra mliokuwa nayo mpaka mkafikia katika pepo ya Allah. Na waumini watakapoona malaika wakiwakaribisha katika hali kama hii, wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun alaykum bima sabartum, watakuwa na furaha sana siku hiyo. Sasa ikiwa malaika ni viumbe wa Allah na waumini watafurahi wakiwa wapewa pongezi na kukaribishwa katika pepo na malaika, vipi wakimuona aliyewaumba Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka ni furaha ambayo hakuna mfano wake. Na Mtume sallam alikuwa akimwomba Allah, as'aluka ladhata an-nadhari ila wajhika al-karim, sababu ina ladha, una utamu wa ajabu katika kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Tasawwar kwa mfano mtu unayempenda, mzazi wako, ndugu yako, hujamuona miaka, chukulia mfano, walillahi almathalu al'a. Bila shaka yule mtu utakapomuona baada ya miaka huwa na furaha sana, bali wengine huruka ruka mpaka mwisho mtu akalia kwa furaha, kwa mtu ambaye amemuona anayempenda baada ya muda mrefu. Sasa huyu ni mzazi wako, ni ndugu yako, vipi yule aliyewaumba wazazi wako na aliyekuumba wewe na huyo unayempenda, ile furaha itakuwaje ya watu wa peponi siku hiyo? Haielezeki. Kwa yule ambaye atarajia kuwa ataka kumuona Allah, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan. Hadha yadullu ala anna ar-rajaa wahdahu la yakfi. Na hii ni dalili ya kuwa mtu kutarajia tu peke yake haitoshelezi. Mimi natarajia, mimi natarajia, haitoshelezi. La budda min al-amal, lazima ufanye amal. Usitarajie makubwa mbele ya Allah na wewe mwenyewe ufanye amal. Ama annaka tarju Allah walakinaka la ta'mal fahadha ta'til lisabab. Ama kuwa wewe umtarajia Allah subhanahu wa ta'ala makubwa lakini ufanye amal, hapa wewe mwenyewe umeziwacha zile sababu ambazo zitakupelekea wewe kupata kile unachokitarajia kwa Mola wako. فالرجاء المحمود هو الذي يكون معه عمل صالح. Matarajio mazuri yaliyosifiwa katika Qur'an ni yale ambayo ndani yake kuna nini? Kuna amali njema. Atarajia na yufanya amali. Amma ar-raja'u ghair al-mahmud fahuwa ar-raja'u alladhi laysa ma'ahu 'amalun salihun. Ama matarajio ambayo hayakusifiwa katika Qur'an, alhamdulillah, matarajio mtu atarajia mambo makubwa mbele ya Allah, mtaingia peponi, mtafaa kuswali ya swali, kuswali mfano ibada ya swala pia haifanyi, na tena atarajia makubwa sana, bali mpaka aweza kumwambia mtu ambaye yuenda msikitini, amwambia twende tukaswali, ambaye wewe nenda, utakuja kuniona niko mbele mbele, wewe uko nyuma huko. Ama sema shekhe wanafiki wale, sio watatiwa motoni, wala sisi tupelekwe mbele mbele kule. Wewe uhuni wako ona utautumia katika dini ya Allah, wewe utumia maneno ya kihuni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Uende peponi bila kufanya amali? La, la. Tizama katika kitabu cha Allah uone wapi mtu uenda peponi bila amali. Bila kufanya amali uende tu peponi. Kuna ibada Allah ameziamrisha usitaki, kuna maamrisho, kuna makatazo Allah amekataza usiyafanye. Ukishikamana nayo hayo ndio itakuwa sababu ya wewe kuingia. Tena ni sababu, sio ati amali zako ndio zawa ndio lazima uingie peponi. Inaweza kuwa amali zako hazifiki chochote katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa rehma za Allah ukizitaka ili akurehemu kuingize peponi, fanya amali. Zile amali unazozifanya ni sababu ya kupata rehma za Allah, na Allah akikurehemu atakuingiza peponi. Lakini hakuna atakayeingia peponi kwa amali yake, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna anaingia peponi kwa kuwa amefanya amali kubwa. Ili usije ukajiona wewe ile amali unaoifanya kuwa umfanyia kitu Mola wako. Zile amali unazozifanya ni sababu ya Allah kukurehemu. Akikufunika na rehema zake na fadhila zake atakutia katika pepo yake bifadlihi wa karamihi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo matarajio bila ya kufuata asbab si matarajio sawa. Qala wal amalu salihu ma tawaffara fihi shartan, na ili amal iitwe ni amali njema lazima ndani yake iwe na masharti mawili. Likikosekana moja katika masharti haya mawili, ile amal si njema. Al-awwal al-ikhlas lahu azza wa jalla, ya kwanza ni sharti ya ikhlas, kuifanya amal kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, umtakasie Allah subhanahu wa ta'ala amal. Ikiwa hutamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amal kama ile haikubaliwi mbele ya Allah. Allah hataki amal kama ile. الثاني المتابعة للرسول صلى الله عليه وسلم, kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam katika kile kitendo unachokifanya. Bimaana ibada yako ni lazima iambatane na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa ibada yako haiambatani na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, utarejeshiwa mwenyewe. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun ay mardudun alayhi. Fanya amali yoyote ambayo haiko kama alivyokufunza Mtume sallam, utarejeshewa mwenyewe, Allah hana haja nayo. Kwa hivyo hebu nieleze kuhusu watu wa maulidi watarajia kulipwa nini? Pige maulidi wewe, upige kitwari ukauke koo bure, uzue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha eti watarajiwa kulipwa malipo makubwa mbele ya Allah kwa jambo ambalo hakukufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakukuamrisha wewe kulifanya, wala hakukuelekeza, la min qarib wala min ba'id, kuwa nenda kafanya hili jambo. Jamaa hukatikwa kwelikweli na jasho, na wengine wakajiona wako wengi, wakafikiria kule kuwa wengi kwao ndio haki, kumbe ndio miongoni mwa alama za batil. Wa in tuti' akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Al-ibratu bid-dalil, mazingatio ni kwa dalili. Kile unachokifanya una dalili, umeelekezwaje na Mtume sallam. Kama vile Khawarij upande wa pili, wasikia tu kumetangazwa jihadi, imetimia masharti yake yaliyowekwa ya kisheria, hakuna cha masharti bana. Hivi ibada zote zina masharti kasoro ibada ya jihadi tu peke yake haina masharti. Watu waenda kijinga kijinga tu, hamna kitu kama hicho. Na kama hii pia fahuwa raddun, tarejeshiwa mwenyewe. Pamoja na kwa mtu aweza kuwa atakuwa na roho pale, hufa swa, wengine huvaa vilipuzi haswa akajilipua kaflia mbali kule, kisha atarajia yeye kuwa shahidi aingie peponi kwa jambo ambalo hakumwamrisha la Allah subhanahu wa ta'ala wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Atarajia kuingia katika pepo ya Allah.
Huyu pia ni mubtadi', kama vile khurafi ni mubtadi' na huyu pia ni mubtadi'. Hao wote ni mubtadi'a, wazushi katika dini ya Allah, mambo ambayo hakuyafundisha mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wala hawakuyafanya masahaba wala wale qurun mufaddala. Na wao huwa wafanye istihza ukiwaambia hivyo, ona kwambia salafu salih hawakufanya. Ndio nini hiyo? Maana yake wa antum khalafun talih, nyinyi chipukizi mlokuja waovu, mwafanya mambo ambayo mwatarajia kuwa mtawatangulia wale wema waliotangulia katika kheri. Uwezi. Kwa hivyo sharti la pili almutabaa, la kosekana kwa amali yoyote ya bid'a. Uzushi katika dini hauna hili sharti la kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine wakitajiwa ushika mpaka moyo hivi, sema mahaba, mmoja sema hivi mahaba, njoo njoo njoo, mahaba, mbona nguo yako ndefu kwa chini? Mahaba, mbona nguo yako buruta? Mahaba, mbona bwana unyoa ndevu zote bwana? Sema mahaba, mahaba. Jamaa akakimbia, aona ionyeshewa sana. Kumpenda Mtume sallam kufanya nini? Fattabi'uni yuhibbukum Allah, mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio mahaba, mfuate. Hata katika watoto wako wewe, kwa mfano uko nyumbani, mmoja kazi yake baba nakupenda wewe, baba nakupenda, basi fagia hapa, baba nakupenda mimi. Ondoa vyombo, baba nakupenda. Wenzake wafanya kazi wakiondoa nini, wao watuma, yeye ankaa pale, baba nakupenda tu wewe. Mwisho wewe mbona nitafasha kwa mpenda? Kama unipenda usingelikuwa wasikiliza maneno yangu. Kama wewe ni mkweli, baba nakupenda. Ndio wale utawakuta na mastudio siku hizi, tumpenda mtume, tumpenda mtume. Sawa sawa, kumpenda mtume sana ni ibada, lakini wamfuata? Je, wamfuata mtume sallam katika maamrisho yake, katika ibada unayoifanya? Watizama mtume sallam alifanya hivi ama hakufanya, kisha ukafanya. Wacha mambo ya ukhurafi ya maulidi na nini ya upuzi haya. Swala yenyewe usipoiswali kama alivyoswali mtume sallam haisihi. Mtume sallam sallu kama raaitumuni usalli. Hii sala hii ambayo ni ibada na ni nguzo katika Uislamu, ukiifanya kinyume na alivyoifanya Mtume sallam hupati chochote katika swala yako. Sasa ikiwa ibada ambayo ni nguzo katika Uislamu hali ni hii, waje kutuambia uzushi katika dini ya Allah kisha watarajia thawabu. Mtu aweza kupoteza milioni 3 kwenye maulidi moja moja atangaza, na zimeenda pale, zimeenda milioni 3. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ili hata sina haja ya kulizungumzia zaidi. Huyo alitoa milioni 3 mwambie adhamallahu ajrak, afanye bidii sasa, afanye ibada. Afadhali angeswali rakaa mbili zake lillah za kablia au baadia katika swala ambazo zina sunna rawatib kwa mfano, kuliko kutoa milioni zake 3 hizo katika bid'a na uzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Afadhali angetoa shilingi 20 kampa maskini sadaka, angepata thawabu, lakini atoa milioni 10 inshallah katika uzushi, hapati chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Wewe wajuaje wewe atasema hivyo? Sijui, lakini Mtume sallam ndo aliniambia man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Hasi maneno yangu, ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio alikuambia wewe, si mimi nakwambia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia pesa zako unazozitoa katika jambo la uzushi, ibada zako unazozifanya za uzushi, chochote ambacho ni cha uzushi hakukifundisha yeye, basi utarejeshewa mwenyewe. Si hilo tu, lolote lingine. Falamalu la yakunu salihan illa idha tawaffara fihi hadhani shartan, amali haiwi njema mpaka masharti haya mawili yapatikane. An yakuna khalisan liwajhi llah laysa fihi shirkun Mwanzo hiyo ni kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah, bimaana ndani yake hamuna nini? Hamuna ushirikina. Wa an yakuna sawaban ala sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ile amal iwe katika usawa, bimaana ufuate sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada unaoifanya. Laysa fihi bid'ah, hamuna ndani yake uzushi. Kwa usizue katika dini ya Allah. Ukizua katika dini ya Allah waweza kupata tabu, ukafanya amal kwa muda mrefu ukachoka na haikubaliwi mbele ya Allah. Wallahi haikubaliwi. Nyinyi mshaona watu wakikesha katika dhikiri, Allah Allah Allah, wote jina la Allah waona thawabu, lakini jina lafdhul jalala Allah ndio nini? Si dhikr, si jumla ambayo yatupa faida. Na hakuna katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amehimiza kufanya dhikri gani Allah, bali tunaona subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, zote zina faida mufida. Allah Allah, wengine wasema ho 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 ho. Kwa nini hamsemi la ilaha illa Allah? Shetani awapambia waambia wao wajuaji waweza kusema la ilaha ukafapo hapo. Kwa hivyo afadhali sema Allah, shortcut Allah. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotufundisha kusema la ilaha illa Allah, akasema afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Alikuwa tutia kwenye mtego kwa maoni yenu alivyotuambia afdalu dhikri la ilaha illa Allah, bora wa dhikr ni mtu kusema la ilaha illa Allah. Na katika hadithi ambayo baadhi ya maulama yuhasinuna hadha alhadith, kuwa Musa alimwambia ya Allah allimni kalimatan aquluha, nifundishe kalima mimi niwe nitaisema ile kalima, bimaana ataka kuhusishwa yeye na ile kalima. Akamwambia Musa qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Allah amwambia mtume wake Musa alayhi salatu wassalam atamke la ilaha illa Allah. Mbona akumwambia aseme Allah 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 Allah? Ama angesema ho ho, kwa sababu wao ndio huitwa khassatul khassa. Hao ni khassatul khassa, wale wenyewe wenyewe wale wandani kabisa. Wasema la ilaha illa Allah dhikrul awam, kina sisi ambao hatujielewi. Unaona? Ama kama anavyosema yule bwana mkubwa ashabul hagiga, jamaa yetu ashabul hagiga, nyinyi ni watu ambao hamuelewi. Wale ashabul hagiga wasema Allah Allah, kisha hawa ni khasa. Kisha kuna khassatul khassa ambao wanamshinda Musa hao, khassatul khassa khurafi tu, asema ho ho ho. Mwingine waweza kushindwa ni mbwa yualia ama ni mtu ndani ya nyumba, ho ho. Hii ni dhikri. Kuna mmoja jitetea, wajua hawa hawaelewi. Nyinyi mwazungumza nini? Hatuelewi kipi? Hatuelewi sisi. Kuna dini nyingine ambayo nyinyi mfundishwa kufundisha Mtume Muhammad sallam. Aweza kukaa hivi tena bila hayo. Unajua shida ya ndugu zetu hawaelewi lugha. Una wazimwe. Ulama ambao wameishi katika, kwa mfano amezaliwa ni Mwarabu, azungumza Kiarabu, hajui lugha nyingine isipokuwa Kiarabu mpaka kufa kwake. Wewe mwambie wewe hujui lugha, uijue wewe kutoka Mombasa na Mambrui na Malindi na Lamu, ambaye ukiambiwa zungumza wajaa wajaa, alafu wewe ndio wajua Kiarabu, wasijue Waarabu wenyewe Kiarabu. Mbona mna madharau namna hii? Ukiambiwa zungumza dakika 5 tu Kiarabu, ndio wale hadha huwa almaul kujwawiyu, haya maji ya ukwaju, Kiarabu hicho. Almaul miwawiyu, maji ya miwa. Hawa subhanallah. Na izdira walikuwa nao juu ya maulama, yani jambo la kawaida, madharau kabisa. Wazungumza hivyo, hamjui lugha nyinyi. Ile ho ho nyinyi hamuelewi ile nini? Hatuelewi nini? Sisi tuelewa sauti kama ya punda na mbwa. Ukiwa waikariri utatoa kama sauti ya punda ama mbwa. Na sisi tunkatazwa kujifanisha na wanyama kama hao.
Wallahu almusta'an. Kuna watu wapotezwa na wao wanyosha vidole kwa Ahlus-Sunna, sema wale wapoteza watu. Sisi tuwaambia Mtume sallam ametufundisha sisi kusema subhanallah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, alhamdulillah, wa subhanallah walhamdulillah tamlaani au tamla'u ma baina as-samai wal ard. Haya maneno ya Mtume sallam, haya tuwapoteza watu vipi sasa? Sisi tuwaambia Mtume sallam awaambia mseme hivi, nyinyi mwambia ho ho, mkiulizwa mwayatoa wapi? Wajua, wajua. Nyinyi ndio waongofu, sio? Mwadanganya watu kuwa wale mawahabi wale, na maskini awamu hawajui. Waambiwa Muhammad Abdul Wahhab alikuwa jambazi bwana. Yani lau kama yani atazungumza Muhammad Abdul Wahhab na hawa watu, utafikiria ni jitu moja ovu kweli kweli, kumbe maskini hana moja aweza kulithibitisha dhidi yake, hana moja za kulithibitisha dhidi yake. Lakini maskini awamu hawajui, hawasomi, yeye akiambiwa wabeba tu. Wamewafanya awamu wachukia mpaka sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo wallahi katabikishwa sunna ambao wao hawajui, watasimama kupinga. Kwa nini? Wahabi. Haulizi nani amesema maneno, nani anatufundisha haya. Apinga kwa sababu amewekwa hivyo, ni kama yuko programmed kwa jambo lolote likija pinga tu. Kwa hivyo hata akaambiwa nini, ajifanya ni summun bukmun umyun, hasikii, haelewi, haoni. Nani waliosababisha? Mashaikh ad-dalal, ulama usu, hawa wanawaelekeza watu katika batil. Wako wengi tu. فإذا توفر فيه الشرطان فهو صالح. masharti mawili ikipatikana ni amali njema. وإن اختل فيه شرط فإنه يكون عملا فاسدا لا ينفع صاحبه. Sharti moja likikosekana katika amali ni amali mbovu, haikubaliwi wala haimnufaishi mwenye kuifanya. فالعمل الذي فيه شرك يرد على صاحبه. Amali yoyote ambayo ndani yake kuna ushirikina atarejeshiwa mtu mwenyewe. كذلك العمل الذي فيه بدعة يرد على صاحبه. كذلك عمل ambao ndani yake ina bid'a utarejeshiwa mwenyewe, Allah hana haja nayo. Qala sallallahu alayhi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Mwenye kufanya amali bila ya mafundisho yetu, amri yetu, haiko katika vile tulivyokuwa sisi, basi atarejeshiwa mwenyewe. فهذه الآية فيها الرجاء وأنه عبادة لله عز وجل، وفيها أن الرجاء لا يصح إلا مع العمل الصالح. Katika hii aya tupata faida kuwa matarajio arraja ni katika ibada, kumtarajia Allah malipo kwa kufanya amali, na matarajio hayawi wala hayasihi isipokuwa kwa kufanya amali. Fanya amali, usidanganywe bwana ukaambiwa basi wewe una wasiwasi wewe. Na wale usema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yopelekiwa amali zetu, zikiwa nzuri wafurahi, zikiwa mbaya watuombe istighfar. Kwa hivyo maana yake nini? Wewe usijali, ufanye utakavyo wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akuombe istighfar. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Fatima, salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allah shay'a. Lakini jamaa wamezoea tu uvivu mpaka katika ibada, na ndio wanavyofundishana. Wakatumia hadithi ambazo hazikuthubutu kamwe kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahu almusta'an. Ndio wale ufikia kusema hawa wafu wetu hapa, mmoja sema makaburini hapa, amali zetu zapelekwa kwao, tukifanya amali njema wafurahi, tukifanya mbaya watuombea. Sasa wewe ukishaambiwa waombee, wewe si uendelee tu kufanya mijiovu uifanye wewe, kuna watu kule waniombea, sio makaburini wameketi wakuombea wewe. Basi watu wa makaburini wapata tabu bwana. Tabu waliotoka nao hapa duniani washaiwacha dunia na tabu yake, ikiwa pale yuko katika starehe kila siku waonyeshwa amali zako mbovu, umtie dhiki kule aliko. Yeye ashakwenda shafanya amali yake khalas, ikiwa ni mwema Ashaenda kukutana na mema yake kule mbele ya Allah. Ikiwa ni muovu, yuko mashughul na adhabu kule ndani, wala hana habari. Dunia saikwisha, yuko kwenye barzakh. Kwa hivyo usitarajie makubwa wakati wewe ufanye nini? Fanya mwenyewe amali, fanya mwenyewe amali ndio itakayokufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili upate rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu yanfa'ana ma 'allamana wa yazidana 'ilma wa alla kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.